Nataka leo nikwambie kwamba watu wengi hapa duniani hawafanikiwi si kwa sababu wao hawawezi wakafanikiwa, si kwa sababu wao hawana mbinu za kufanikiwa, si kwa sababu wao wameumbika kutofanikiwa, ila kuna mambo, kuna siri, kuna vitu ambavyo vimekuwa ni vikwazo vikubwa vya maisha yao mpaka leo wameishi kuwa ni watu wa kawaida. Kitu cha kwanza ambacho unakihitaji hapa duniani ni ujuzi. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, tunaomba lakini bila kutafuta ujuzi juu ya kitu, ina maana ni hatari sana. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nataka leo funga, omba, lakini tafuta ujuzi juu ya jambo fulani ambalo unahitaji kutimiza hapa duniani. Lakini kitu cha pili, hakikisha unajitoa, unalipa gharama stahiki ya kutimiza kitu fulani au ya kufanya kitu fulani. Unataka uwe mtu mkuu, unataka uwe bilionea, unataka ufanye mambo makubwa hapa duniani, lakini hautaki kuweka akiba, hutaki kubana matumizi, hutaki kuongeza kipato, hutaki kuacha tabia ambazo si za mafanikio. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tufike mbali na tufike mazingira ya watu ambao sasa ni wakuu, lakini bado kuna vitu hatujavipinga kwenye maisha yetu ambavyo vimekuwa ni vizuizi vikubwa kwenye maisha. Lakini pia kitu cha tatu ambacho nakushauri kifanye, kitafute na kifanyie kazi, tengeneza imani kwamba unaweza. Tengeneza imani, kwa sababu usipokuwa na imani juu ya mafanikio au kutofanikiwa, wewe ni matokeo ya kile kitu unachokiamini. Ukiamini kwamba hauwezi, hautoweza. Lakini ukiamini kwamba unaweza, utaweza. Ukiamini kwamba utakuwa mtu mkuu, utakuwa mtu mkuu. Lakini ukiamini kwamba utabaki chini, utabaki chini. Kwa sababu ukishajenga imani, ina maana utaanza kupambana kuelekea kule au kile kitu ulichokiamini. Kwa leo anza kutengeneza imani yako ili uje kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kizingatie, kifanyie kazi, ni kujinenea maneno yanayokujenga. Maneno yanayokujenga. Watu wengi hapa duniani wanaongoza kujilaani, wanaongoza kujitamkia mabaya, wanaongoza kujinenea mambo yasiyofaa, yanayowakatisha tamaa, yanayowachosha, yanayowafanya wasio watu wanaofaa hapa duniani. Nataka nikuulize, ni mara ngapi umejinenea utajiri? Ni mara ngapi umejinenea mafanikio? Ni mara ngapi umesema mimi nitafanikiwa, mimi nitastawi, mimi nitakuwa nyota, mimi nitabadili historia ya maisha yangu, mimi nitaacha historia ya kudumu hapa duniani, mimi sitabaki kama nilivyokuwa. Ni kweli nimetoka kwenye familia maskini, ni kweli mambo hayafai, ni kweli sijasoma, lakini sikubali, sitokufa kama maskini. Maisha yako leo ukianza kukataa kila sauti zinazokushusha chini, utaanza kupanda juu. Leo ukiacha kulilia vitu, vitu vitaanza kulilia. Leo ukiacha kuwa ni mtu ambaye una mashaka hapa duniani, utafanikiwa kirahisi. Lakini kitu cha tano ni kuacha mara moja tabia ya kufanya ili uwapendezeshe watu, uwafurahishe watu, watu wakushangilie. Muda mwingine watu wengi wanakuwa wanahitaji wapate umaarufu mapema hata kabla ya kufanya kitu chochote. Unapofanya jambo kwa ajili ya kutafuta umaarufu, hautofika kokote. Fanya jambo ili utengeneze thamani, na thamani ile ndio itaweza kubadili historia ya watu wengi hapa duniani. Nataka nikwambie kitu kimoja, watu hawaji kwako kwa sababu we jinsi ulivyo, ila unafuata thamani ulionayo ndani yako. Ndio maana msanii au mwinjilisti au kuhani au mtu yeyote tu anayefanya jambo lolote la maana hapa duniani atafatwa, si kwa sababu ye jinsi alivyo. Hapana, wanadamu wote ni sawa, lakini tunatofautishwa na vile vitu tulivyovibeba ndani yetu. Nataka nikuulize, umebeba kitu gani ambacho mpaka leo umekipuuza na leo ukianza kukifanyia kazi, nakupa uhakika historia ya maisha yako lazima iandikwe. Usikubali kuja kufa hapa duniani bila hata kuandikwa kwenye vitabu, bila kuacha kitu ambacho watakukumbuka vizazi na vizazi. Kumbuka hapa duniani tunaishi mara moja. Usipoacha alama, ndugu yangu, maisha hapa duniani itakuwa ni hatari. Ndio maana kuna msemo unasema hivi kwamba kila unakokwenda lazima uwe ni tembo, yani acha alama, watu wakipita waje Wapitie nyayo zako. Kuna vitu watasoma, kuna vitu wataelewa, kuna vitu watajifunza kwenye maisha yako. Leo nataka anza kujiona mtu wa tofauti, anza kujiona mshindi, anza kujiona mtu uliobarikiwa, anza kujiona ni mtu ambaye hauogopi jambo lolote mpaka ufanikishe kile kitu unachokihitaji. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Yesu Kristo anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.